Tofauti na mtu mwingine ambaye yuko kwenye position nyingine.
Nyingine.
Kwa sasa kama una control zaidi na muda wako, maana yake ni muda wa kuinvest zaidi kwako, kwa sababu it will come a time ambapo unakuwa huna control.
Okay. Okay.
Kuna watu, mfano biashara, labda tuchukulie labda kipindi hiki cha Christmas, mwaka mpya, nini, high season, unakuta watu kwenye biashara hata kulala hawalali.
Mwaka mpya.
Mfano ukienda masaluni watu wanasuka mpaka asubuhi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kama yule, yani katika kipindi kama hiki kuna vitu vingi anaweza akashindwa kuvifanya, lakini kinachomvusha unaweza kukuta hawi affected sana, kwa sababu she had time previously ambayo alikuwa ame invest kwenye yeye mwenyewe.
Fine. Yeah, mwenye.
Kwa hiyo kama nilivyo.
Hi everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hello guys, mambo vipi? How do you do? And welcome back to Sikio Podcast. Nimefurahi sana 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 you have been with us. Umekuwa na Sikio Podcast tangu January 2024, episode ya kwanza ya mwaka huu mpaka leo ni Jumatatu ya mwisho. Ninaongelea December tarehe 30. Yes, tarehe 30 December 2024, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho ya mwaka 2024. And as you all know kwamba kila Jumatatu tunakuwa na Sikio Podcast. It's Sikio Podcast Monday. So before I go any further, my name is Brenda Leaford. You can call me Brenda Baba Leaford. Na kwa wale ambao wanajua, huwa tunakuwa nakuwa na co-host Gigi, lakini leo nipo na wageni ambao some of you mmesha kuwaona kwenye some of the episodes. Leo ninao wote, so I am very excited. Na kabla sijawakaribisha, nikushukuru sana wewe ambao umekuwa ukisubscribe, ukilike, ukicomment, ukishare, zaidi sana ukifuatisha ama ukiput into actions vile vitu ambavyo unajifunza kutoka kwenye Sikio Podcast. Lakini kuna wale ambao mnatutumia feedback na sisi tunajifunza na tunaendelea kuput into actions vitu vyote ambavyo mnakuwa mnashare na sisi. God bless you so much. YouTube tunatumia Sikio Podcast na some other platform kwenye digital platform like Spotify, Apple Podcast, kote huko tunapatikana kama Sikio Podcast.
Amen.
On Instagram, Sikio_podcast, TikTok, Sikio_podcast. Now, allow me to welcome drum rolls. So tutaenda kwa ukubwa. Karibu.
Asante.
Daji, welcome back.
Thank you.
Oh, you look beautiful.
Thank you too.
Jamani, watu wanamaliza mwaka. Theme yetu ya mwezi huu December ilikuwa ni finish strong. Watu wanamaliza strong. Karibu Sikio Podcast. Thank you for allowing us to host you tena.
Asante.
Asante sana.
Thank you for inviting me again and again. I think I should have a seat, like permanent seat.
Yay. Tutamwambia Gigi, tutamfikishia salamu na tutaambia Sikio Podcast Friday.
Zile za kipindi kile ulinifikishia.
Alizipata naye alirudisha salamu, ulizipata? Now back to you, Mdogo. Welcome back.
Thank you, thank you, thank you.
Looking gorgeous.
Thank you.
Jamani, wageni wangu wa leo. Kwa wale ambao wanatusikiliza, wageni wa leo wamependeza sana. So make sure ukisikiliza, ingia YouTube, angalia kidogo. Hivyo Kindija, welcome back.
Thank you.
How have you been?
Oh, I've been great. Ah, kwa kweli namshukuru Mungu. It's been wonderful. 2024 has been great,
Na wewe unataka seat ya permanent kwenye Sikio Podcast?
Ah, mimi sio kwa nataka tayari. I already have the seat.
Oh, jamani.
Oh, kumbe nimejifunza, sikutakiwa kusema nahitaji permanent seat.
So I'm here to stay.
Nitakiwa tu kunichukue
Itakuwa useme
Yeah.
Jamani.
That is how I've been doing things 2024. I take them. No waiting.
Kwa hiyo unaungana nao sasa mwaka wa kuforce.
by force.
Ulikuwa mwaka wa kuforce.
Ah, ah, sio kufosi, mi kuchukua, haufosi. Yani you just take it.
Taking it by force.
Taking it by force, eh?
Yeah, taking it by
Mhm.
Au violently.
ndio, lakini mi sijatumia force yoyote.
The kingdom of God suffer.
Kwa mfano kama hii siti sijatumia force yoyote.
Why?
Alright, kabla hatujaingia kwenye Jumatatu ya leo tulivu kabisa kuongelea mambo muhimu ya msingi. Perfect day kwako Dada Jean. Yani just a perfect, kwa mfano. Okay, this question ni kwa kwenu wote wawili. Hii tutaifanya chap chap ili tuweze kuingia kwenye ile topic yenyewe ama tuingie kwenye content, or maybe this could be the content ya this episode.
Sasa mfano kuna mtu ambaye anasema hivi, I want to nataka kubadilisha maisha kwa ubora, nataka kubadilisha maisha yangu kwa uchanya. Kwa hiyo anaomba, maana tunajua kwamba mtu ama watu unaospend nao muda mwingi ndo ambao wanakushape pia. Kwa hiyo anaomba hivi, naomba ni spend na wewe maybe a week ili niweze kukua, niweze kugrow, niweze kufanyaje. Kwa hiyo how does a typical day in your life look like? Yani mtu akija akitaka spend na wewe, hiyo tutaongelea kwako na kwa wewe chap chap, ile umeamka
Ukutuambia, lakini kama utatuuliza maswali.
Mpaka unarudi kulala. Najua zinaweza zikawa tofauti tofauti kutokana na misimu tofauti tofauti, lakini ile tu even over inaweza ikawa ni mtu labda ni just a teenager, anaweza ikawa ni mtu mzima, yani vyovyote vile, lakini kuna mtu tu amekuwa like anamwadmire Dada J, anamwadmire Dada Dori, anaona yani I need to spend so much time with those people ili niweze kutransform my life. Kwa hiyo hebu share with us, how does a typical day in your life look like? Au unaweza ukashare na sisi nikawapa bonus, ukashare na sisi how does your typical day look like, lakini pia kama unataka labda kuiboresha vyovyote vile, but just a day in your life.
Sasa hapo kuna vitu viwili. Kuna kile ambacho unakuwa unajua, Paulo alisema kuna vitu anatamani kuvifanya. Kwa hiyo sasa hapa wewe tuongelee tu just a good day ambayo ikiwa iwe
Sawa, tuongee good ambayo na mwenyewe unakuwa very proud of that day kwamba yes, how does it look like?
Okay, mimi cha kwanza I work ni better in the morning kuliko jioni na nini. Kwa hiyo if I start my day early na accomplish vitu vingi zaidi kuliko nikisema nianze later afu nifanye ni work late. Energy inakuwa inaenda chini as the day inaenda
Inashuka. Inavyoendelea kusogea kushuka.
Inversely proportional. Energy in the day.
Kwa hiyo asubuhi inakuwa very energetic, I can do things, nikapanga ratiba zangu and vitu vinaenda. Na I think sio kwamba jioni kwamba nguvu inakuwa ni ndogo tu automatically, ila kwa sababu tayari unakuwa umeshafanya vitu vingi ya kuanzia asubuhi.
Vingi, yeah.
Kwa hiyo so mimi na ratiba yangu iko kwenye ni imegawanyika na vitu ambavyo vinanihusu mimi direct, lakini kuna vitu ambavyo vinawahusu watu.
Wengine.
Yes, labda kazi, biashara au labda sijui huduma, anything, yes.
Huduma labda.
Kwa hiyo asubuhi I start with my things zinazonihusu mimi ambayo ni kusali, kusoma Biblia, kusoma kama na kitu nahitaji kusoma, kama nafanya mazoezi hiyo siku nitafanya, then nikiwa najiandaa labda naoga, naandaa nguo, sijui nafanya nini, napenda kuwa nasikiliza something ya kwamba kuna some hata Sikio mostly huwaga nasikiliza asubuhi ninavyokuwa najiandaa vile.
Oh, thank you.
Then after that nikimaliza, kwa unakuta vile vya kwangu vingi navifanya asubuhi. Then nikishamaliza hapo na nimeshajiandaa naenda kazini, okay, na muda ule ninaoenda kazini na naweza kufanya vitu vyangu, naweza nikasikiliza vitu, naweza nikasali, naweza, yeah, hivyo. Then from there siku ni kama nimepokonywa sasa.
Aha, inakuwa tena vitu vinaingiana vya wengine na nini.
It's no longer about me.
Okay.
Inakuwa sasa ni kazi, sio nafanya hiki cha huyu, hiki cha yule na nini na nini na nini. Kwa mostly nikiwa mfano kama hivyo vitu sijavifanya asubuhi, manake baadaye inakuwa nimechoka.
Inakuwa ni ngumu kuvifanya baadaye.
Alafu
Ratiba unakuta imeingiliana na vingine.
Na mfano labda kuna kipindi nilikuwa napenda kufanya mazoezi jioni, lakini nikaja kugundua ni I don't own my jioni, yani unakuta labda una meeting, sijui una appointment na mtu, sijui labda umewake late, si umefanya nini.
Huna uhakika nao kwamba utaipata.
Kwa hiyo nisipofanya vitu vyangu vinavyonihusu mimi asubuhi, najikuta it's almost vitu vinavyonihusu kwa that day nakuwa siwezi kuvifanya effectively au siwezi kuvifanya kabisa, na siku inakuwa imeisha.
Unashindwa kuvifanya effective. Imeisha. Okay, wow, thank you. Point ambayo nimetoka nayo hapo ni kwamba kuna vitu vinavyonihusu afu na vingine ni kwamba there is a time in a day kuna muda wangu unakopo, yani ni kama sio wangu tena.
You no control.
Okay. Ehe, and you?
Oh, I could have said all of the above. Lakini ngoja niongee tu for like it's almost similar to her. Kwa maana kwamba huwa napenda siku yangu ya asubuhi. Kuna mafundisho fulani niliwahi kusikiliza kwa anasema kwamba like you have to be the most selfish person in the morning. Kwa maana kwamba kuangalia vile vitu ambavyo vinakujenga wewe, kukubuild up.
So mimi binafsi niliweka kuna vitu ambavyo ni muhimu, nilijifunza nikaona ni vitu muhimu sana ambavyo inabidi nivi incorporate katika siku yangu inapoanza tu asubuhi, kwamba kabla sijawasiliana na mtu, kabla sijafanya, sijatoka chumbani, sijafanya nini, hivyo vitu nilikuwa nataka nivifanye, ikiwemo kusali, kusoma Biblia. Yani this is like it has to be every day. Nikiamka, cha kwanza kusali, cha pili kusoma Biblia, cha tatu nitasoma kitabu. So it can be one page, it can be five pages, it can be 10 pages, depending on that day. Alafu kuna kusikiza mafundisho. Sasa kusikiza mafundisho naweza nikafanya simultaneously as I'm getting ready to leave the house, au kama inategemeana na vyovyote itakavyokuwa, au kama I have maybe a certain task I'm doing, naweza nikawa naendelea huku nasikiza mafundisho. Na kingine ni cha exercising, japo cha exercising kimekuwa kinasuasua kidogo, lakini wanapenda pia kukiincorporate. Kuna kipindi I used to skip the rope ile na nini, kuruka kamba asubuhi, so things like that. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwa napenda nivifanye, lakini pia kingine huwa naweza nikakifanya either usiku au asubuhi, kuangalia tasks ambazo mnazo siku hiyo. Kwa sababu mimi like for the most part kazi ambayo inani demand moja kwa moja kuwepo ni like later during the day. Kwa hiyo hapo katikati kwa hiyo hiyo asubuhi nitaangalia task gani ninazo, kwa sababu I do teaching, kwa hiyo nitaangalia whom do I teach on that day na vitu kama hivyo, kama I need to prepare for those lessons and things like that, au kuna any other office activity ambayo natakiwa nifanye, kwa hiyo nitaviweka hapo. Alafu nitatafuta muda hapo kabla sijaondoka, labda I'll try to make some time, at least I spend time with my family, niangalie kwamba okay, tumekaa labda tumekunywa chai pamoja, au nimekaa tu nimeongea nao at least a few minutes kabla sijaondoka nyumbani. Kwa hiyo nikitoka hapo sasa nikienda kazini, majukumu yangu sasa ndo nitaanza yale ya kazi ambayo moja kwa moja yanaweza yasinihusu kunijenga mimi moja kwa moja, ila ni wajibu wangu na mimi kwenye jamii. Kwa hiyo nitafanya huo wajibu. Lakini sasa kabla sijaingia kwenye sessions huwa napenda nipate muda kidogo wa kurelax, tulie, ili ninavyoingia kwenye vipindi nisiwe sasa akili imechoka, unaenda kufundisha wakati akili imechoka. Kwa hiyo huwa napenda nitafute muda kidogo wa kurelax. Kwa hiyo kama siku hiyo labda sijaenda ofisini mapema sana, I can even take a nap at home hivyo. Kama nihakikishe kwamba niko
Wow. You admire that routine.
niko fresh, kwa sababu I want to give my students 100% of my, so I need to refresh after doing everything in the morning, all the tasks and everything.
Soft life era.
I have to refresh my mind ili ninavyoenda, sio unakaa pale unaanza kuwa na kisirani, kumbe tu umechoka,
Au unakuwa unafundisha mtoto
au mwanafunzi anakuuliza swali afu unaona kama mbona anakusumbua, au una half an hour session afu unaona mbona hii half an hour haishi. Kwa hiyo I like to be fresh ninapokuwa kwenye kipindi, so I try my level best. Hata kama niko ofisini, naweza nikaa nimefanya kazi nikaona labda maybe I have one hour to my first session, kwa hiyo naweza nikaamua hata nitoke nje for a walk au nifanye nini, just to do something different so that I refresh myself ili ninapoingia kwenye vipindi sasa niwe fresh so that I could give my 100%.
Okay, wow. Thank you. Kwa kweli hapo wow zimekuwa ni nyingi. Nimejifunza pia kutoka kwenye timetable yako kwamba at the end of the day inajirudia tena ile issue ya kwamba kuna muda yani inafika during daytime muda wangu unakopo, yani I can't own it. Yeah, mimi kwa kweli kwa sababu ndo na host, we won't talk about my day.
No.
Tutaendelea tu.
We would love to hear from Yeah, labda you work at night au you do something different.
You love to hear from Okay, so mimi kama ambavyo mmesema siko mbali sana nyinyi, inategemeana, ila pia disclaimer kwanza kabla ya yote jamani, I remember some years ago ratiba yangu ilikopo mimi nilikuwa I'm not, kuna wale wanaosema kwamba sijui they're not morning people na nini, I don't know if that thing really exists ama tu ni saikolojia ama sijui it does.
It does.
Sasa mimi mwenyewe pia nilikuja kugundua kwamba I'm not a morning person kwenye swala zima la kuamka mapema, ila nikiamka mapema, yani kuna vitu yani like I get things done. Kwa changamoto inanijiaga hapo kwenye kuamka mapema.
Sema pia sorry nikukatishe.
That was years ago.
Mimi nadhani even if you're a morning person inaweza isiwe rahisi kuamka.
Sasa si ndo nakuja sasa nieleze mimi kwamba I've always told myself kwamba I'm not a morning person. Nakumbuka kuna miaka kadhaa huko nyuma nikiwa sekondari Nakumbuka ikopo yani nitahakikisha kwamba usiku labda kama ni labda zamu yangu kuosha vyombo, nitaosha vyombo, nitadeki, yani naweza nikalala hata saa 7, saa 8.
Shuleni kwenu mlikuwa mnaosha vyombo?
Lengo Boarding, no boarding, nikiwa, I mean, nikiwa holidays, nikiwa down nitadeki shule nzima nikiwa holidays, lakini hiyo yote nilikuwa nafanya ili mradi tu kesho yake niamke saa 4 hivi, afu nikiamka the house is clean, vyombo visafi na nini.
You don't wake up early.
Nikiamka hapo, basi naendelea na maisha.
You feel like a princess.
I feel like a princess, japo kazi nimeshazifanya previously, na nini hivyo.
Sasa probably huko kote kote, kwa sababu mfano unakuta mwingine ikifika hiyo, mimi ninavyosema energy inashuka, ikifika hiyo jioni, yani usiku, I just want to rest. I don't want to do anything, hata hiyo kuosha vyombo, si kufanya nini, yani like okay, naweza nikaamka mapema nikafanya.
Vyombo, kudeki.
Kwa hiyo probably you have both, you are a night and morning
Sasa mimi
Mimi pia kingine ni kwamba kwenye kazi hizi, kutegemeana na kazi, kazi ambazo hazitumii akili huwa napenda nifanye nikiwa nimechoka.
person.
Kwa hiyo when it comes kudeki, sijui kuosha vyombo, kufanya nini, yaani sipendi eti nimeamka asubuhi niamkie kudeki, nimeamka asubuhi niamkie kuosha vyombo.
Mfano kudeki, kuosha vyombo. Na kweli.
Oh my God, I'm like
Mimi sasa mwenzio kuwa nafanya hivyo ili asubuhi niamke ni like nilale, yani like nilikuwa sipendi mpaka sasa, of course I don't like ile hali ya kuset alarm pale, alarm inaonyesha sijui you have how many hours waking up hivyo, japo sasa hivi ratiba imebadilika. Kwa hiyo sasa hivi what I do in the morning, mimi mwenyewe kama dada Jesu niseme au kama dada au kama wote, asubuhi ndo ninaweza nikasoma Biblia kwa utulivu, nikasoma, nikaomba na kusikiza mafundisho hivyo kwa utulivu, kwa sababu nikitoka pale unakuta mambo yanakuwa mengi. Na mimi kama mimi binafsi so far hata nikilala huwa nazima data, unless otherwise labda nimelala simu kwenye wifi na kwenye saa zingine hata I disconnect wifi, kwani kwa sababu yani unakuta nikicheck labda let's say tasks nimeziandika kwenye simu, nikicheck nikishakuta tu notification ya WhatsApp, ya Instagram, yani najikuta naingia kuangalia, afu najikuta I get carried away, dakika 10 zishapita, dakika 10 zishapita.
you are redirected.
Mi nilizima notifications.
Kwa hiyo mi notification
Yeah, mimi mwenyewe I've
Kwa hiyo
ninazo.
not had notifications for years.
actually before I used to do that, nilikuwa si na, yani si nazima data mpaka kipindi kile hadi tumevamiwa, alafu dadagi akawa nadhani mama alituma message kwenye grupu kwamba tumevamiwa, alafu mi sikuona na nilikuwa ndani hadi yani ile kuja kugundua baadaye kwamba ningekuwa online labda ningepata hiyo nani mapema.
Yeah, mi nazima data mpaka kikiwa tayari kuwasha. Kwenye WhatsApp. Ungeweza kufanya kitu.
So from there niliacha kuzima, ila huwa na toa tu notification.
Kuzima data.
Kwa hiyo kama mtu ukinipigia you can get me.
Okay.
Ya kwa naamini kwamba if there is an
Hiyo nadhani it makes sense.
Notifications, I don't remember when was the last time I used notifications.
Basi
Mimi of recently wakati tunajiandaa na Christmas carols na nini, na ndo nilirudisha back notifications
WhatsApp, sijui wapi wapi.
Notifications.
kwenye WhatsApp kwa sababu ya kuwa na respond kwa watu, yes, kwa sababu okay, nikiwa sina notifications, kwa sababu pia inanisaidia hata kazini na kuwa sio carried away na zile, unajua notification ikiingia ti, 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 you just want to look kwamba nani nani amenitext, okay, ni kitu gani?
Kwa wakati. Yeah, au ukiziona tu zimepop pale ya ndo mimi kinachonitokeaga.
Alafu unajua saa nyingine unaweza kusema ngoja nitaangalia tu afu nitajibu baadaye, lakini kuna some messages zinakuprompt, yani you will just respond.
Exactly, yeah. Kwa mimi nikajikuta kwamba nikaamua anyways, I think hizo umesema ni kweli very, yani it makes a lot of sense kwamba I should deal with notification. Kwa hiyo mara nyingi nazima data.
Yeah, kwa hiyo mimi naacha room ya kuwa accessible hata usiku, kwamba kukiwa na emergency mtu anaweza akanipata.
Okay. Okay.
Kuna mtu anaweza akakupata through WhatsApp, labda mfano mtu yuko nje ya nchi, sio rahisi sana kupigia simu ya kawaida.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
I don't know, I'm still negotiating with myself about that. Ila nikilala naweza nikaacha data 'cause sometimes naweza ninapoingia kulala nikawasha labda Biblia just to set it for nikaweka labda for 15 minutes ijizime within 15 minutes.
Inaendelea kuplay.
Kwa hiyo ninazima data kwenye all other applications like maybe WhatsApp, Instagram, nini nini, nitazima.
Sasa mi simu yangu hairuhusu.
Mimi simu yangu inaruhusu. Kwa hiyo I'll just go to settings, nitazima data kwenye WhatsApp, nitazima kwenye Instagram, nitazima kwenye nini.
Yaani ingekuwa na hiyo option.
Kwa hiyo nitaacha the Bible maybe is just playing. Huwa napenda tu yani just listening to the Bible hivyo nini na nini. Asubuhi nitasoma, usiku ninavyolala napenda nisikilize tu maybe a few chapters zingine ambazo nakuwa niko alert and then nasinzia na yenyewe inazima hivyo kuendelea. Kwa hiyo kwenye WhatsApp naweza nikakuta labda kwenye simu data ile ya kuwasha sijui communication na social media nini, naweza nisiwashe like early in the morning. Very so many times naweza nikawasha hata even past 8
Lakini nadhani hiyo idea alosema Daji, I mean hiyo logic ya kwamba kuwa accessible, mtu anaweza akakupigia WhatsApp, akatext, akafanya, yani ikawa ni rahisi at least kwa sababu I think ina make a lot of sense.
It makes a lot of sense. Lakini naona pia mimi inaniathiri zaidi kuliko kuliko kuwa available.
Mimi mi na Daji we have mimi na Daji we have friends and family abroad. They can get us easily on WhatsApp.
Oh, me,
Yeah, even if it's not abroad, yani
Don't you have? Don't you have?
no, my friends are in Kikuyu. Things like
no, it's not even about having people abroad or not.
Na mimi
Lakini yani mimi kwa upande wangu yani niliona okay, mtu unajua ukiwa kwenye situation ambayo unahitaji msaada afu ni usiku afu yani
Yeah, mi nimeelewa hiyo logic.
Sasa ile Daji, if you check how old you are and take how many days you've been living, and that was just one day, the probability is just one day.
But it was something ambayo ni kikubwa. It was one day, lakini ni something kikubwa kingeweza hata kusave maisha au a lot of things.
Yes, lakini kama hapa mfano ingekuwa labda yes.
Unajua vya trauma, yani some trauma zingekuwa avoided ama zingekuwa reduced ile intensity. Kwa kuna kitu kingine inaweza kaa just once, lakini impact yake inakuwa ni kubwa. Umeona?
I'll try.
Anyways, msikilizaji wa Sikio Podcast, Sikio Podcast Tribe, nadhani mimi binafsi natamani sasa tuendelee hapo cause I think this is really realistic, na mimi hapa tunajifunza, naamini hata Sikio Podcast Tribe na wenyewe wanajifunza, especially given the fact kwamba tupo, this is the last Monday ama tuna share this episode kwenye last Monday, mtu anaweza kaangalia tayari tumeshaingia 2025. Sasa kila siku as long as we're alive, as long as tunaishi, ina maana kila siku tunaishi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kama hapa, ndio maana tukaanza kushare, Daji akashare how her day is na hivyo, na tumeangalia tena hapa wote tuko kwenye setups tofauti, kwa sababu kama Daji on a daily basis she has to report to work Monday to Friday, achilia mbali siku ambazo anabidi aweke hata weekend, lakini tunahakika kwamba Monday to Friday anahitajika kazini kuanzia saa 1:30 siku ya asubuhi mpaka jioni.
Majaliwa.
Ehe, wakati setup ya Dada Dori ni tofauti, yeye
Me Monday to Monday.
Monday to Monday, lakini sasa yeye kuingia kazini si yes, different hours, kwamba Monday anaweza akaingia kazini muda fulani, Tuesday kazini muda fulani hivyo.
Just different hours.
Mimi hapa je?
Wewe sasa ndo mambo yako ni mengi kuliko ya kwetu maana
Maybe gets very busy. Sometimes she calls me or I call her. Sometimes yani, like calling her, I have to check. Baby, are you in a position to talk? Yani kwa sababu naona like she's the busiest person in the family.
but just for you, lakini kwa watu wengine they don't even ask, they just call and she
Ah,
Hey, ah, we, no, jamani, my sister asinani.
will stop everything and respond to the call. Don't you have such people?
Hapana, mimi kwa kweli jamani, kwanza naomba tu niseme yani with all honesty, with all humility, kama Apostle Joshua alivyosema, guys, I prefer text messages over phone calls. Yani kabisa.
Even with me, baby.
Na sasa kuna zile exceptions.
Ah, hapo sawa.
My family na yani calls I take calls.
I prefer the same of course, lakini kuna watu wangu huwa napenda kuwapigia, napenda niongee nao, yani make time.
Yeah, I take calls. Yes, na mimi mwenyewe unakuta labda nitapenda ni kupokea simu.
Mimi actually, mimi okay, tukiongelea hicho kitu, I prefer messages than voice notes.
Eh. Message delivered kwa mhusika au
Yes, no, 'cause nimekumbuka kuna some voice notes sijazisikiliza bado ziko kwenye family group.
Zinavuka mwaka. Zinaenda 2025.
Serious, kuna siku tena I was searching for something. Nika scroll, si unajua zina change color ukiwa umesikiliza.
Eh, ukiplay.
Yes. I'm like, what is it? Yeah, it's over a month.
Eh, mpaka
Ziko
You have to find an application ya kutranscribe.
alafu mimi I know a person in my family. I know a person in my family ambaye she's a voice note person. Kwa I'll see how to link you guys up.
But then I have someone who will tell me like, okay, hapo kwenye VN amesema hivi na hivi.
Anyways, kuna kitu sasa hapa ni kama ambacho kimenijia nikaa natafakari kwamba kuna mwingine anaweza akaa anaangalia na kusikiza this episode alafu genuinely kabisa anataka kujifunza ku make changes in their lives, lakini anaweza anasema mimi maybe sina kazi, kwa hiyo ni kama like I have a lot of time, I don't have to wake up early in the morning, ama sio ni sahihi kwamba mwingine anaweza akaona setup zao na ya kwangu ni tofauti, lakini wote tumepewa masaa 24 and then yani how what would you tell mtu mwingine ama watu wengine kwenye setups tofauti tofauti, ile tu generally namna mtu ambavyo anaweza aka maximize time yake, hata kama let's say kuna mwingine hana kazi, kuna mwingine labda ndo anaanza tu biashara, mwingine sio vipi, Yoyote yule. Na kuna mwingine anaweza akata maybe ni mtu mzima sana, ametupita umri na kila kitu, lakini kwenye season aliyopo this episode inakuwa ni very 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 beneficial kwake, kwamba inakuwa ni a fresh breath katika routine yake, kwa sababu all of us tuna seasons tofauti tofauti, haijalishi hata kama tumefanikiwa tofauti tofauti au vipi, lakini kuna somewhere tu tutajifunza kitu kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo how would you tell Sikio Podcast Tribe namna anaweza aka maximize their time of the day na pia impact ya kufanya kumaximize ama kuichukulia siku kwa uthamani ama ule wakati kwa uthamani?
Mimi nataka nianze na quote ambayo mara nyingi Profesa Janabi huwa anaisema. It is not one size fits all. Yaani kwamba sijui mambo ya kunywa maji. So unakuta mtu anasema inatakiwa kwa siku unywa maji lita 3.
Lita 3, eh.
Lakini mtu mwingine yuko kwenye AC, kwenye gari, kwenye AC, akifika ofisini AC, hana mizunguko ya ambayo inampotezea maji sana.
Samahani kidogo hapa, nijichanganye kunywa tu vikombe viwili. Jamani, kila kukicha I have to go to the bathroom kwa sababu I was not sweating, was not hot.
Kwa hiyo sasa What I'm saying is that kitu chochote kile ambacho unajifunza, yani sio sidhani kama ni nadharia nzuri ku copy paste kama kilivyo. Ila kuangalia sasa kwenye mazingira yangu ina apply vipi, na kwenye mazingira yako sio tu kwamba wewe mwenyewe pia you have different seasons ambazo unakuta zinakuwa tofauti tofauti. Unakuta kama sasa hivi Belinda, you are by yourself. You get married, it's a different season.
What?
You get children, it's another different season. Kwa hiyo lazima you customize whatever that you're learning. You customize ikupe matokeo. Ndio maana nikasema pia kuna ile swala la watu wanasema I'm not a morning person na nini nini, ila inatumika tu kama excuse ya kutokuwa accountable kwa mazingira yake na vitu vyake anavyovifanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza know yourself and in the season that you are in. Na ujue vitu gani ni vya muhimu, vitu gani ambavyo kwa muhimu kwako.
Kwako, kwa msimu huo.
Yes. Kwa hiyo kwa mfano kama nani, let's say wewe kutokana na kazi yako, kutokana na majukumu yako, kutokana na familia yako ulionayo na mazingira ulionayo, hiyo itakusaidia wewe kupanga ratiba yako vizuri. Sasa kuna like advice ambayo inakuwepo. Kwa mfano kama mimi huwa naona nikianza siku yangu mapema nikafanya hizo ratiba zangu vizuri, binafsi inanisaidia kama alivyosema hapo Daji kwamba unakuta late in the day you don't have control over your time. Kwa mfano ukisema kama alisema anapenda kufanya mazoezi jioni, lakini unakuta jioni umechelewa kurudi na vitu kama hivyo.
Akagundua ya
Kwa hiyo sasa utaangalia kitu ambacho kile pale, how do I fit that in? Kwamba sasa je, itakuwa nabahatisha tu mazoezi jioni au jioni utakuwa frustrated kwamba nina kikao tena hiki kingine sijafanya mazoezi, au itakuwaje? Au utaamua nifanye mazoezi asubuhi. Kuna wengine watu ambao ratiba yao inaruhusu wanafanya mazoezi lunch time. Si mnamjua yule rich person?
Yupi?
Mchana anatoka zake anarudi anaenda gym, anafanya mazoezi, anaoga, anafanya nini.
Anacheza hadi nani golf.
Hiyo ratiba yake inafanyaje?
Mchana hiyo.
Inaruhusu kufanya mazoezi mchana during the day. Sasa mimi mchana
Anakuwa na refresh kama Doreen anavyo take nap.
baada ya kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo sasa unakuta yani kitu cha msingi ni kuangalia wewe ratiba yako ikoje na kuangalia what works for you.
Okay. Kwa hiyo in other words, yani tuwe flexible. Yani kwamba nisiseme kwamba ikiwa hivi ndo mimi hivi January to December ni hivi tu.
Sasa pia kitu kingine, kwa sababu ni kitu cha habit. Season, unajua kwamba ukija msimu wa mvua sio siku mbili alafu msimu umeisha. Au wale wenye sijui season ya winter sijui summer nini, sio wiki moja alafu nani imeisha. Sasa wewe kama na wewe pia ukiwa ratiba zako unajua, kwa sababu when you do this as a habit inakusaidia pia kufanya ile naturally. Kwa hiyo mwingine anasema wiki hii nitakuwa morning person, wiki ijayo nitakuwa nini. Kwa hiyo kidogo
Night person.
inaweza ikakuathiri. Kwa hiyo at least for a certain period of time ukafanya ratiba fulani ukaenda vizuri na nini nini. Ukishamaliza hapo, labda msimu ukibadilika kweli utabadilisha tena system na vitu kama hivyo. Ila sasa kitu cha msingi ni kujua vitu gani ambavyo natakiwa nivifanye. Kwa hiyo kwa mfano kama hivyo, let's say mimi namwamini Mungu. Kuna siku juzi hapa alikuwa anatusomea dadagi article kwamba nani, kuto kusali ni kama kiburi sijui na kujionyesha kwamba wewe unaweza bila Mungu. Sasa kwa hiyo kwangu mimi prayers ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo lazima nihakikishe nina maombi. Kama saa nyingine inaweza ikatokea umemaliza siku kwa kuchelewa sana, umechelewa kuamka na kesho unatakiwa tena uwe na majukumu mengine.
Kwa hiyo najua I have to pray. Naweza nisipate muda wa kukaa pale nikiamka tu nisali, ila najua hii ratiba sasa nitaiweka labda ninapokuwa njiani naelekea ofisini nitasali. Au nikifika ofisini labda najua nitakuwa na dakika chache pale nitasali. Ila kwamba kuna vitu ambavyo unajua kwamba kusali ni kitu changu cha muhimu, kusoma Biblia ni kitu changu cha muhimu, kusoma kitabu kwamba ni kitu ambacho kinanisaidia mimi kujidevelop mimi kama mimi, I am investing in myself. Kusikiliza mafundisho the same thing. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najua hivyo siwezi kuvitoa. Mazoezi pia ni kitu cha
Bedo. Maana huyu anataka tu a take nap hapa.
Kwa kweli. Okay, mi nikiongelea ratiba, okay, ya mtu ambao umesema kama hivyo labda yuko hatuko kwenye season moja na sisi, labda hana kazi au hana biashara au hana nini. Kitu cha kwanza, okay, yeye ni kama anakuwa na control zaidi na muda wake tofauti na mtu mwingine ambaye yuko kwenye position nyingine.
Nyingine.
Kwa sasa kama una control zaidi na muda wako, maana yake ni muda wa kuinvest zaidi kwako, kwa sababu it will come a time ambapo unakuwa huna control. Kuna watu, mfano biashara, labda tuchukulie labda kipindi hiki cha Christmas, mwaka mpya nini, high season, unakuta watu kwenye biashara hata kulala hawalali. Mfano ukienda masaluni watu wanasuka mpaka asubuhi. Kwa hiyo mtu kama yule, yani katika kipindi kama hiki kuna vitu vingi anaweza akashindwa kuvifanya, lakini kinachomvusha unaweza kukuta hawi affected sana kwa sababu she had time previously ambayo alikuwa ame invest kwenye yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyosema, mi napenda kuigawa siku yangu kwamba hii ni for me, ambayo yani haihusiki na mtu na kazi, sijui na serikali, sijui na nani. Kuna issue anaongeaga kuhusiana na self love. Mimi I consider that one pia ni part of self love, and like if you love yourself, you be good, you'll do good things to yourself. Baadhi ya vitu kama hivyo kusema labda nimesoma, labda nimesali, nimefanya mazoezi, nimesikiliza kitu, maanake vile ni vitu ambavyo najifanyia mimi mwenyewe, sio kwamba labda I have a place to go to present, kwa let me get ready. It's not about you, unaanza kujiandaa for those people. Na sometimes ukitoka pale you are done and you, yani unakuta pia sometimes unaenda kufundisha sehemu, kitu unachoenda kufundisha wewe haukitumii. Kwa hiyo ni kama unaenda unawaachia, unaendelea.
Unaendelea zako na maisha.
Ila kile ambacho nasoma kabisa intention kwamba hiki nataka nijifunze, labda najifunza finances, yani it's for me, that knowledge I will have it forever. Na the more naendelea kujifunza vitu vingi ina accumulate. Mi sometimes wanasema okay, ukienda chuo unakuta unasoma 3 years unapata degree. Ukihesabu number of hours unazosoma, yani kuna minimum numbers ambazo zina ili uwe umequalify kuwa na degree, unatakiwa uwe umejifunza vitu hivi.
Qualify.
Kwa okay, kule kwa sababu chuoni utapata cheti ambacho kinakusaidia kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ukimwambia mtu mimi nina degree, anataka ku prove kwamba una degree, tuone cheti chako ambacho kinaonyesha Yes, it's all about you.
Kwa kile cheti ni kwa ajili ya watu wengine.
Wewe kwako ni vile ambavyo sasa vimebaki ndani, kwa sababu wewe you know kwamba kweli nina degree. Hata cheti unaweza usikichukue, because I know people ambao wamemaliza vyuo na vyeti hawajachukua, they are using that education ili walioipata kufanya maisha. Kwa hiyo cheti it's about other people, lakini that education that you got inabaki na wewe.
It's about you.
Kwa hiyo the more ninavyo invest, mimi nimekuja kugundua pia hata yani the more I read about something ndo mistakes ninazozifanya on that particular area zinapungua.
Zinapungua.
Sometimes kuna vitu ambavyo tunajuaga kwamba hiki tunakijua. Mfano mimi nikwambia Belinda, songa ugali, afu nikakuletea kitabu kimeandikwa jinsi ya kusonga ugali, you might not want to read it, lakini
Ni primary school kwenye English kulikuwa kuna nani, kuna hadithi ya jinsi ya kusonga.
Lakini ukisoma utakuja kukuta kuna vitu vipi ambavyo ulikuwa hauvijui. Kwa hiyo kuna muda yani, okay, sometimes na mimi nakumbuka kama hata nishai kukwambia saizi I go with the seasons. Season niliyopo natafuta maarifa yanayohusika na hiyo season. Kwa hiyo nitasikiliza labda mafundisho Nitaangalia Bible verses zinazohusika na hiyo season. Nitasikiliza kama nina vitabu, nitatafuta vitabu vinavyohusika na hiyo season, kwa sababu kama alivyosema Doreen, seasons zinapita. Zikishapita afu nikaja kupata yale maarifa wakati imeshapita, hayanisaidii mimi, lakini probably I can get those maarifa alafu yakawa ni ya kuambia watu wengine, mwenzenu we sikuwa najua hivi, nilikuwa ni yani, kama mfano saizi hapa labda let's say tumeshasoma tumemaliza sekondari, tushapita ile season ya sekondari.
It's not good.
Saizi hata ukikuta ukipewa yani mtihani wa sekondari, hata ukawa unaujua 100%, yani that haikusaidii kwenda kuedit your certificate tayari kwa sababu ulishapita. Lakini ungepata yale maarifa kipindi kile uko kule, manake ungepata 100 labda ungepata A, ungefanya nini, tayari ungekuwa na certificates ambazo ziko better, ambazo ukienda kwa watu wengine kwamba bwana, nilisoma sekondari na ikaonyesha.
Kwa wakati sahihi. Nilisoma.
If I can chip into that kwenye season hapo. Unajua sometimes pia tunajisahau kwamba tuko kwenye season hii. Tunakuwa yani tunatamani kuwa kwenye season nyingine. We don't make the most of the season that we are in right now. Ambacho hicho kitu kinakuja kutugharimu. Ndio maana ukiingia season nyingine unaanza kuona ah, kule ningefanya hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Kwa hiyo pia jambo la msingi kuangalia uko season gani na kuangalia what can I do to make the most of this season.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo sasa. Kwa hiyo every season ambayo unakuwepo inakuwa na vitu tofauti. Kwa hiyo ikiwa na vitu tofauti it means na hata maarifa unayohitaji yatakuwa ni tofauti na ya season nyingine.
Tofauti.
Na kama if you remember that other episode tulifanya wote, niliongelea kwamba yani maisha hayakuambii kwamba wewe uko hapa, wewe uko hapa. Yani maisha yanakuwa yanaendelea, wote mnaonana tu kama hivi, kama hapa tunaonana tumekaa hapa, lakini kila mtu ana season yake hapa hapa tulipo, ila hakuna sehemu you'll find wameandika Belinda, we season yako ni 1B.
Lakini kila mtu ana season yake. Wakati Adaji ni ameshafika P.
Doreen.
Wewe ndo
Au A, yani unaweza ukakuta tu huko huko ndio hivyo chini, kwa sababu yani na seasons haziendani na miaka. Yani kwamba wewe una miaka mingapi ndio uko hii season, una miaka mingapi? Kwa sababu tumeona watoto wadogo wakifanya vitu vikubwa ambavyo hata saa nyingine sisi watu wazima hatujavifanya, na yeye yule ni season yake ile, na amekuwa empowered kuweza kuvifanya katika that age. Probably asipofanya katika ile age, akifikia huku atashindwa. Na kuna kitu Pastor James Kaleko aliongelea akasema kitu kikubwa ambacho yani changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo binadamu, kila mtu anasema I am too young. Yani mfano hapa saizi wewe Belinda, labda nikakwambia kagombea ubunge, kuna namna unaweza ukaona "Ah, mi bado mdogo yani", lakini ukienda bungeni utakutana na wabunge walio wadogo kuliko wewe, au ukaambiwa anzisha kiwanda labda kama, au mfano tuchukulie labda Bakhresa ana vitu vingi, ukiambiwa fanya, you find yourself, mi mbona ni mdogo siwezi.
Ah, ngoja
Ila sometimes labda ukirudi ukasoma historia yake unaweza ukakuta alianza ukute wakati ni mdogo kuliko wewe. Na kuna muda hiyo statement huwa inatupa moyo sana, yani kwamba nikiwa mkubwa,
Kauli ile
Kidogo ya nani
inaambatana na ile mimi.
nikiwa mkubwa.
Ngoja nipambanie, this platform is ours. Kuna ile mimi nasemaje ile when I grow up, hapana, when I grow up I want to be like you, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Wageni wanatufukuza.
Kwa hiyo inakuwa
Kuna wengine tunawaambiaga hata wadogo kwetu, mtu anafanya kitu kizuri tunamwambia nikiwa mkubwa.
Sasa nilikuwa nataka kusema hivi There was a time mimi nilikuwa yani naona unajua ile uko nyumbani mtoto unasoma sijui primary, secondary, nini, yani nilikuwa najiona tu yani bado mdogo mpaka nimegraduate, yani nilikuwa naona tu ah, yani bado mdogo, yani kuna vitu kwa hiyo you don't even think about kwa sababu unaona umri bado.
Shule ya msingi.
Bado.
Sasa nimemaliza chuo, mwaka uliofuata waliokuwa nyuma yangu wamemaliza chuo, afu aliyekuwepo chuo nilimwacha amemaliza sasa, akaniambia naolewa. Nilikuwa ni yani nilikuwa tunaitana, ananiita kama mam, na mimi nasema mwanangu huyu, mwanangu wa chuo.
Mama.
Sasa akaniambia anaolewa.
Mi namfahamu.
I was like, oh my God. Sasa nikawaza, yani huyu anaolewa, kumbe mimi I'm that old.
Ndoa za utotoni.
Yani kama yule mdogo kwangu anaolewa, manake mimi yani ni mkubwa. Yani I was like, oh my God, I have to up my game, moment of awareness.
Ikaja moment of awareness.
Kumbe nimeshakuwa mkubwa.
Kuna
Sasa ndo hicho kihali cha kujiona kwamba bado mdogo kinatukwamisha sana kwenye mambo mengi, kwa sababu tunahisi yale mambo ni ya watu fulani, na ukishasema tu mimi bado mdogo, kuna ka comfort fulani unakapata kwamba ah, okay, yani hivyo utaendelea kukua. Lakini hapa jamani, unaweza kukuta mtu kama mimi bado najiona bado mdogo.
Na kuna wengine pia nadhani hiyo kitu Nadhani we mi nilienda sehemu mtu aliniamkia mimi afu naniliu dada yake hajamwamkia.
Ndo wanaamkia wale wanapenda kuamkia.
Jamani, I was like, "Ngoja I need to look myself in the mirror." Dada yangu wa kwanza hajamwamkia mimi, kaja shikamoo, nikasema nini, inabidi nifanye mazoezi mimi. Anyways, sasa na hiyo pia point
Kula bamia dada, kula bamia na nyanya chungu.
Sawa, nyanya chungu sasa sio mpenzi. Kuna hiyo hapo uliosema kweli Dajia aliosema Pasakale, kwa nadhani pia na the other way around pia ina apply kwamba kuna wengine anajiona "Ah, mimi nishakuwa mtu mzima, yani kana being like I'm too old kwanza maybe kufanya something impactful, ama I'm too old to change my life", yani anaona tu bwana, yani ngoja tu niende hivi hivi.
We nani
I think na hiyo mindset inabidi pia ni kwamba hata mtu ambaye anajiona maybe I'm too old to do this, I'm too old to do that, hivyo mimi
Na ndio maana hapo Mungu ameweka yani what can I say, evidences that you can start at any age. Yani kuna watu wengine, mfano Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka 30, lakini kuna watu
Yeremia alikuwa mtoto.
Kwa at any age ukianza you can make it. Yani leo hivi tunavyoongea, kuna mwingine atatusikiliza ana miaka 10, mwingine 15, mwingine 20, mwingine 50, mwingine 60 na 63, 64.
Mwingine 60. 63 sijui.
64. Kwa hiyo yani hivyo hadi 70. Kwa pale pale alipo anaweza kufanya kitu, lakini sasa okay, pamoja na hivyo kuna some limitations ambazo unaweza kukutana nazo kutokana na delays ambazo umechukulia. Mfano tukisema tunataka tuenda marathon, mtu mwenye miaka 70 na mtu mwenye miaka 18 watakuwa na energy tofauti.
Energy zao ni tofauti physically.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa we should start hapa, yani hapa hapa ulipoanza, usisubiri kwamba hadi nikiwa mkubwa nikiwa mkubwa, kwa sababu unavyoanza kitu chochote kile unatengeneza muscles yani kidogo kidogo kwenye hiyo area yako, yani sio tu kwenye mazoezi kwamba ndo, yani hata huko kuna misuli ya kupambana na changamoto, yes, na nini, lakini pia inakusaidia kutengeneza systems.
Kama let's say kwenye biashara.
Mfano ukianza saizi biashara kuna vitu hauvijui, lakini with time utaanza kuvijua na kuna connections utatengeneza. With time unaweza ukapiga tu simu, naomba mzigo, sina hela, ila nitarudisha, ukapewa.
Na ukapewa.
Nina mteja anahitaji hiki, ukapewa. Lakini ungekuwa hujaanza, maanake ile trust ambayo umeitengeneza kwa wale watu usingeweza kuitengeneza. Ile connections ulizozifanya saa hizi unakuta kabisa nakuwa najua kitu fulani nikitaka naenda kwa fulani, au nikikosa kwa fulani ni fulani, first best option ni hii, second best ni hii, hivyo na nini na nini. Lakini hivi vile umevijuaje? Kwa sababu tayari ulishaingia kwenye
Kwa sababu ulianza.
Na hicho kitu kuna mtu alikuwa anasema alikuwa ameenda Kariakoo kununua ma-t-shirt mengi kwa ajili ya biashara na nini, akauziwa ilikuwa ni kwenye 10,000 na kitu, alafu ametoka tu kule akapita sehemu nyingine huko, yani the same day, yani ametoka tu kununua mzigo akakuta ma-t-shirt yale yale huko huko Kariakoo, akakuta 7,000 7,000.
hiyo field.
Hayo mambo.
Imagine. Lakini sasa those are the mistakes ambazo unakuta unazifanya.
Unajifunza.
Kwa hiyo next time unakuta utawaza, "Ah, ngoja nizunguke zaidi niangalie all the options that I have" na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kweli, na pia kitu kingine kwenye hapo kwenye swala la kwanza, kuna ile ni Chinese proverb anasema the best time to plant a tree was 10 years ago. The best next time is now.
Is now.
Kwa hiyo hata kama ni mtu mzima, labda umri umeenda, labda anaona kwamba yani kwamba it's too late. There's some things ambazo ni yani it's never too late. Sijui kama maybe there are some exceptionals, lakini for the most part whatever that you want to do, kama ni kweli kiko ndani ya moyo wako, ni Mungu amekupa neema ya kufanya hicho kitu, yani there is a very big chance kwamba unaweza
Sasa na hapo nilichokuwa naongelea kwamba nilikuwa sijamalizia kwamba kuna limitations, yes, kama hivyo na kila kitu, lakini unakuta mtu au hapo kwa mfano wangu wa marathon wa miaka 18 na miaka 70, huyu wa miaka 70 anaweza akawa in a position to buy better shoes, Anaweza akawa in a position to buy sijui labda supplements na nini na kila kitu ambavyo Yes, vinamuongezea na yeye uwezo kama wa yule mtu.
Coach.
Kwa hiyo wote wameanza kitu hicho hicho katika seasons tofauti. Huyu season yake tayari energy imeisha physically, lakini probably financial ana more muscles kule. Kwa hiyo limitations zinaweza zikawepo, kwa sababu hata huyu mdogo naye ana limitations zake, kwamba uko mdogo, you have all the time you can energy and everything, lakini you don't have financial muscles.
You have all the energy,
Ukisikia kuna London Marathon,
Huwezi kwenda.
But this 70 year guy anakata tiketi leo,
Wewe marathon ya kidini. Faster tena business.
Anaenda kule and unakuta haendi hata line kwa ajili ya kushinda, just for fun.
For fun.
Yes, lakini wewe ukiambiwa somebody is going huko kwa ajili ya half marathon London, analipia flight ticket, analipia accommodation, visa, sijui, and like yani unaanza kuona huyu mtu kweli yuko sawa, lakini kumbe wewe unajipima, unampima yeye kutokana na uwezo wako wewe ulionao, lakini yeye tayari, kwa kila mtu ana limitations zake na ana favors zake ambazo anazo.
Hotel. Anaweza akatumia kwenye particular season.
Kwa hiyo
We talked a little bit about it kuhusiana na leverage anayokuwa nayo mtu. Kuna this other episode ambayo tuliongelea kwamba usianze kuangalia advantages za mwingine na ambazo unakuta ni disadvantages kwako, ila angalia sasa advantages zako kwamba kile ulichonacho wewe, what can you do about it?
Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la muda, hivyo hivyo utamwona huyu anafanya biashara, anafanya nini, lakini a person ambaye yuko nyumbani anaweza akasoma kitabu akakimaliza ndani ya siku kutokana na muda ambao anao. Lakini mimi unaweza kuwa na kitabu unakisoma mwezi mzima, the same book. Kwa hiyo tukija kupima in terms of maarifa, ndani ya mwezi yeye anaweza akapata maarifa mengi kuliko niliyoyapata mimi, kwa sababu na mimi nina limitations zangu na yeye ana limitations zake, lakini kila mtu ana jinsi ambavyo situation yake itamfavor.
Itamfavor, okay.
Yes.
Wow, thank you. This has been a very heavy episode in a very good way, of course. Na nafurahi kwamba tumefanya this episode ikiwa ni episode ya mwisho kwa mwaka 2024, kwa sababu naamini mtu akiangalia itampa knowledge na nguvu na nuru zaidi ama excitement ya kuingia 2025, kwamba atajua aweze, kuna a number of takeaways ambazo mimi nimetoka nazo. Kwanza kabisa kujua muda gani ndio ninakuwa na control na muda wangu ili niweze kuinvest in me. Hicho cha kwanza ambacho naamini na Sikio Podcast Tribe unaweza ukatoka nacho hicho ili uweze kumaximize kutumia muda wako vizuri kwa 2025. Lakini pia kingine kwamba nigundue niko msimu gani ama niangalie niko msimu gani ili niweze kujua, kwa sababu msimu wangu, misimu tu yangu inabadilika, lakini pia misimu ya watu walionizunguka iko tofauti na msimu niliopo. Kwa hiyo mwisho wa siku I should customize kutumia muda wangu kutokana na msimu niliopo, ambapo nitapata favor zake za msimu na niweze kuzitumia hizo, nisiangalie zile limitations. Ila pia kingine ambacho nimepata a lot of things, of course ni just a few nimepata kama takeaways ni kwamba at the end of the day, kila mtu, naongelea mimi na wewe pia, kila mtu yupo kwenye nafasi ya kumaximize your season, ya kumaximize your time regardless of all the limitations. Haijalishi na limitations gani, lakini kila mtu ana advantages zake ama zile nini niseme leverage points zake.
Leverage.
Leverage. Why did I say leverage? Anyways, kila mtu anazo hizo kwenye msimu wa maisha yake. So tunavyoingia 2025, ili tuweze kupata matokeo tofauti, yani twende na that mindset, because I believe mindset pia ina matter a lot. Kwa hiyo haijalishi mtu ni mtu mzima sana, ni mdogo sana, ama sijui ni vipi, we can all use the advantages ambazo tunazipata kwenye hiyo misimu, tuka maximize our time, tuka invest in ourselves na tukakua. So kabla sijafunga kabisa kabisa kabisa, natoa opportunity kwa wote wawili, kila mtu, kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Sikio Podcast Tribe, yani kama cha kuchukulia action ambacho kinaweza kikamsaidia, haijalishi uko kwenye season gani ya maisha. Maybe two things. Mwingine anaweza akasema labda start praying, ama mwingine anaweza akasema kwamba amka asubuhi saa 10 kila siku, yani ile kama homework ambayo mtu akifanyia kazi, Ehe, ambayo akifanyia kazi itampa transformation ya maisha kwenye maisha yake.
Run 3 kilometers every day.
Mimi umesema viwili au vitatu?
Vitatu.
Ila jamani, watu wananisetia agenda hapa hapa, eti umesema vio vitatu.
Yeah, kwa siku wawili. Okay, mimi cha kwanza nachosema ambacho pia nami nimejifunza, love yourself. Love is an action. Love is a verb. Yaani hata tunavyosema Mungu anatupenda, anasema tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Hata akamtoa.
Yaani kwenye kupenda kuna action ambayo ina translate sasa kwamba huu ni upendo.
This is love.
Na hata mtu akiwa amekufa, ukisikia anasema ni fulani alikuwa na upendo, alikuwa anawapa watu vitu, sijui alikuwa anamsikiliza kila mtu, anawase, yani hivyo ndo wanavitafsiri kama upendo.
Kama upendo.
Kwa hiyo ndo unakuja sasa kwamba love yourself. How? Katika masaa 24, have at least an hour for you. Yani kwa sababu we have been giving people
Time.
All the time.
All the time. Utaamka asubuhi utafanya hiki, mfano ukideki nyumba, okay, ni umedeki labda chumbani kwako ndo utasema for you, lakini the house kama house ni kwa ajili ya kila mtu.
Ya kila mtu, yeah.
Maanake pale umefanya pia kwa watu wengine. Ukija sijui umeenda kazini umefanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Umeenda siku yani kumsikiliza rafiki yako, siku kumtembelea mgonjwa, siku kufanya nini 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 nini, vyote unakuta umefanya kwa watu wengine. It's very good, lakini in 24 hours give yourself at least an hour.
Unajua an hour sio social media.
Yani sasa
An hour to invest in yourself.
Yes. Kwa hiyo katika hiyo manake hapo na vitu vinakuwa, ukianza na an hour kwamba labda nimeamka asubuhi, dakika chache nimesali, dakika chache nimesoma Biblia, dakika chache nimesoma kitabu, saa nzima imeisha.
Kitabu.
Yaani ile ni action ya kuonyesha upendo kwako, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili nachoweza kusema, don't start na big steps. Yaani mara nyingi goals zetu huwa zinafeli kwa sababu unakuta unasema mimi nataka sijui niwe nafanya masaa 20, sijui nafanya hivi nafanya vile.
Mazoezi 5 hours.
Yaani hata hiyo kwenye self love, kama hapo nimesema just an hour a day. With time itakuwa yenyewe automatically kama unaifatisha itaendelea kukua, ila usijiwekee ma step makubwa kama mimi masaa 3, si nitakuwa naamka saa 9, sijui nafanyeje.
Yeah, yenyewe utaona it's not enough.
Saa nyingine unakuta ratiba yako unalala saa 6, ukiamka saa 9 umelala masaa 3, ukija huku baadaye unakuwa useless kabisa, unasinzia, kazi haufanyi, yani unakuwa tu yes, kwa sababu uko pale lakini you cannot deliver anything.
Yaani unakuwa kichwa kinauma, una kisirani.
Ila ukiwa umejipanga vizuri, usianze na big hivyo steps. Hicho cha pili. Cha tatu, jamani, happy new year 2025. Let's go there positively. Ni mwaka wa ushindi.
Amen.
Yani ni mwaka mkubwa kwetu kwamba Mungu ametupa kuona. Mimi ninachosema every day ambao unaamka, Mungu amekupa chance ya ku correct everything vilivyopita. Na ndio maana jamani, ukienda kwa Mungu ukikata dhambi ukiwa umetubu, ukiomba msamaha anakusamehe, afu anasahau. Yaani ni kama vile vimefutwa. Kwa hiyo tunapewa mwaka mwingine, maanake zile mistakes zilizopita huku zimefutwa. Kinachobaki ni lessons tu tulizo learn, lakini pia we can start upya kabisa. Yani Mungu akikuona anakuona mpya, haoni sijui mwaka jana wewe ulikuwa umezembea, umelala mwaka mzima, ulipanga sijui kitu gani, sijui ulifanyeje.
Mpya.
You just go before him, anakusamehe, maisha yanaendelea, lakini unaanza upya sasa, unatengeneza. Na kwenye ku repent ni kwamba you change the way you think, kwamba hata tungekurudisha kwenye mazingira yale yale, lakini kwa sababu mindset ambayo ulikosea, kwa sababu mindset yako imebadilika, you will not do the same mistake.
You won't do the same thing. Wow.
Hivyo ndo vitu vitatu.
Thank you. So first of all, love yourself, love ni Love yourself, love is an action.
Ila ukiniambia niongeze baadaye nitaongeza.
Give yourself at least, jipe at least lisali moja katika masaa 24 kwenye kuinvest ndani ya maisha yako, kuomba, kusoma neno, kusoma vitabu. Cha pili, usianze na mambo makubwa, anza hatua kwa hatua, as you go vinakuwa. Cha tatu, let's go 2025 na
Positive mindset.
positive mindset 2025, amesema it's a winning year.
It's a winning year.
Thank you very much. Back to you, Mademoiselle.
Asante. Mimi nianze kwanza, nitaongea vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa
Na wewe unaongea vitatu.
Yeah, kwa sasa yani hapa nitaka
my favorite author.
Wewe utasema vingapi unachukua?
kama mtu akifanyia kazi.
Vitatu.
Kutoka kwenye my favorite authors and my favorite speaker.
Young people are taking over our podcast.
Ah, namuuliza ili nijue, ni pay attention vizuri.
Ah, vitu vitatu. Yeah.
Unaongea viwili, vitatu au kimoja?
Yeah.
Au
Kila bed eti viwili, vitatu au kimoja.
Cha kwanza nitaongea kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Brian Tracy. Nilikuwa nasikiza audiobook yake. Of course hiki kitabu nimekisoma mara nyingi. Kuna kipindi nilikuwa najichallenge kuamka alfajiri sana kusali, kusoma unakuta ilikuwa ni Brian Tracy, kwa hiyo hiyo 5 am si ile ya Robin Sharma.
5 a.m. Club au? Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nikiamka naweza nikasali na usingizi usingizi, nasoma Biblia. Ukisoma kile kitabu yani unakuta na usingizi unaisha, the way ina activate your mind. Sasa akawa anaongea kwamba kuna vitu ambavyo, No Excuse cha Brian Tracy.
Which book?
Jina tu. I'm like, am I ready to read that book?
Yani kuna vitu, it's a very nice book, I recommend it kwa sababu mimi nimekisoma, lakini sasa hivi nasikiza audiobook.
Unacho hard copy?
Ah, sina hard copy.
Tutakupa soft copy.
Kwa sasa
Nataka kupunguza screen time 2025.
Be grateful.
he was talking about
Thank you. Nitaenda ku print station.
You better buy a new one.
he was talking about kila mtu unakuta kuna vitu ambavyo unavitamani kuwa navyo katika maisha, lakini anauliza swali, kwa nini hauna hivyo vitu sasa?
Eh, Bwana Yesu.
Sasa
Tufunge kinywa.
kwa nini hivyo vitu hauna? Kwa nini hujavifikia? Sasa anasema yani, let's not make excuses, ila tuangalie what actions can I take. Kwa mfano katika kila kitu chochote kile ambacho una nani. Sasa mara nyingine unakuta ndio hivyo tunakuwa tuna excuses zetu hapo, tumeongelea chache, mi mdogo, mi mkubwa, sijui vitu gani gani, labda sina elimu ya kutosha, sina nini. Akasema hivi, watu ukiangalia watu, yani ukiangalia watu walivyo navyo vitu unavyovitaka, wapo wengi ambao wana hizo hizo vitu ambavyo wewe kwako ni excuse.
Kama ulivyo navyo.
Kwa hiyo ukiwaona vile, it shows that it's possible to attain those things hata kama una hizo excuses zilizopo. Kwa hiyo sasa issue yako ni kubadilisha mindset yetu, badala ya kuwa na excuses, kuangalia kwamba what can I do to achieve that. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho unakitaka, usianze kuangalia, yani don't focus on the excuses. Angalia what can I do to get there na kuwa na discipline ya kufanya hivyo vitu. So that was the first one.
Don't focus on excuses.
Usi entertain excuses. Yani just go for it. Go for what you want. Cha pili kutoka kwa Jim Rohn nijifunza. Anasema hivi, do not start your day before you finish it. Do not start your week before you finish it. Don't start a month before you finish it. Don't start a year before you finish it. Hiyo focus kubwa inakuwa ni kwenye planning. Kwamba hapa tunaingia 2025. Yani you need to have a roadmap of how you want your 2025 to be. Vitu gani unataka uvifanye. Terry huwa anapenda kusema, Terry Savelle anapenda kusema kwamba imagine it is December 31st 2025.
2025.
Ukiangalia nyuma utasema huu mwaka wangu ulikuwa yani the best year ever. Vitu gani vitakufanya useme hivyo vitu? Kwa hiyo hivyo vitu sasa ndio uviweke na kuviwekea plan. Hapo maana yake ukiviweka hivyo utakuwa tayari umemaliza nini? Umeshaumaliza 2025 kabla hujaingia. Kwa hiyo sasa unapoingia 2025 hakikisha a month before unajua Januari inaingia. Januari nitafanya nini kufikia pale? Februari nitafanya nini kufikia Ikija
Leo ni tarehe 31. Ndio unatuchanganya, unatuambia month before 2025.
No, what I mean is that kwenye
Yani
Mwaka.
kuplani au plani sio kwamba sasa nikiwa 2024 kuanzia Januari na plan 2025.
Ah, ah, yaani nachokwambia
I take some time off.
Yani anasema kwamba labda mtu
we don't have a month to 2025.
Yes. Kwa hiyo unakuwa na blueprint ambayo pia you keep on working on it. Unajua ile you keep on working on it. Kwa hiyo utaangalia planning.
Kwa planning.
Utaangalia na the more you plan the better you, kwa sababu planning unakuta I think it's an ongoing learning process.
Thing.
Yeah.
Yeah, very true.
Yani utaplan leo ndo yale mambo ambayo unajiplania, yani ukishapata motivation fulani huko unasema kuanzia leo 2 hours za exercise kila siku.
Kama budgeting tu.
Ukifanya siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu uamke hata kufanya 5 minutes. Kwa hiyo unakuta kuna vitu unajifunza on the way. So
Unakuwa unatembea kama yule toka gym.
kwa hiyo ndio maana pia alivyosema Daji hapa kwenye kuinvest in yourself, have some time to invest in yourself. Ndio vitu kama hivyo utajifunza how to plan, utajifunza vitu gani, yani kwamba hiyo one hour sasa, how to set goals, utajifunza how to stay disciplined.
Oh yeah, yeah. How to set goals.
Kwa sasa hicho ni cha pili kwamba make sure that you plan for Yani all the time ambao unakuwa nayo, usiende tu blindly kwamba siku imekuja sasa, ehe, sasa umekuja ndugu yangu, what do you have? Ah, ah. Wewe decide what is there.
Sio unaamka asubuhi ndo ehe, leo ngoja tuone leo siku inaendaje.
Siku leo sijui imekuwa blue leo au pinki pinki, whatever. Cha tatu, yani kuna alisema ni nani? Kuna I was just scrolling, niliona kuna mtu akasema hivi, one of the things ambazo zitakusaidia sana yani kupata mafanikio katika maisha yako ni kuhakikisha you do what you say. Yani kwamba unakuta saa nyingine unakuta kama sasa hivi watu tuko moto, tuna mipango ya 2025,
Yeah, tena unajua hii msimu unakufanya uwe yani na energy, na excitement.
yani unakuta yani mwaka huu unajua 2024 mimi nishafeli hapa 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 hapa, siku zimebaki hizi chache, unajua hizi siku chache hizi, we ngoja ifike tarehe 1.
Taanza diet tarehe 1.
Unaona?
Na mazoezi.
Nina ndo mpaka useme diet jamani.
Kwa hiyo unakuta
Eti jamani.
Taanza kuamka.
Tolea mfano vitu vingine.
Taanza kuamka saa 9. I give myself 2 hours.
Kwa hiyo unakuta mipango sasa, unakuta hicho ni kitu ambacho yani kwamba akasemaje, make sure that you do what you say. Kwa mfano umeplan 2025 yako, umeplan kila mwezi, umeplan kila wiki, umeplan.
Yesu. Itabidi tuwe tuongee.
Sasa of course utaplan ile generally mwaka mzima, alafu utaanza kuchambua mwezi huu nitafanya hivi na hivi na hivi.
Utaanza breakdown.
Kesho nifanye nini ambacho kitanisogeza karibu na ndoto yangu ile ambayo nimepanga. Kwa hiyo sasa ukiamua kesho kwamba kesho nitaamka labda saa 12 kamili asubuhi, nitasoma Biblia labda chapter 1, nitasoma kitabu labda 3 pages, nitasoma nini nini. Ukiwa umeplan hivyo vitu alafu ukahakikisha you follow up, yani there's no way utakuwa haufanikiwi katika hayo mambo unayoyapanga.
Unavifanya.
Yani there's no way, kwa sababu utakuwa kwanza umedecide on sasa kwenye mipango hapo ni muhimu kupanga vitu ambavyo ni muhimu, kwa sababu ukipanga, mimi naweza nikapanga vitu vyangu, ukapanga ukatimiza, lakini umeanza
Si nitoe mfano. Tulipanga kuwa na family vacation like kina mama mkubwa, kina mama mdogo. As we speak, this is the second year, third year, hamna kilichotokea.
Ile hatukuiwekea mipango.
Kwenye yani kwanza we did not plan smart.
Yeah.
We didn't even know where to go na nini.
So vitu vitatu mama mdogo amesema, cha kwanza, don't focus on your excuses.
Exactly.
Cha pili, plan.
Yani don't start a day before you finish.
Cha tatu, do what you say you will.
Sema alichokisema.
This episode imekuwa na mambo mengi mazuri, mambo mengi heavy. Ninaamini kwamba yataenda kufanyika baraka kwako Sikio Podcast Tribe kwa mwaka 2025, lakini kuna mwingine utaenda kuangalia sio mwaka 2025, mwingine utaenda kuonyesha maybe watoto wako ambao utawapata kuanzia 2026, 2027, 2028, wengine huko mbeleni na vitu kama vile. I believe kwenye muda wote ambao utaangalia this episode itakubariki na pia itakuwa very transformative to your life. Yani nashukuru sana. Thank you Dada G. Thank you Dada Doreen. Mungu awabariki sana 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 sana.
Thank you.
Happy New Year.
Amen.
Utulipe. Utulipe dada.
Niwalipe msijali. Jamani tulikuwa na mimi.
Mi usinilipe. I have a seat in this podcast.
Jamani ya wageni wangu wa leo, they want to take over the podcast. All right, okay, tulieni kwanza sasa.
Mi namtetea Gigi.
Okay, tulieni. All right.
Gigi, your seat is secured.
So, Sikio Podcast Tribe, see you 2025.
Ah, no, it does not mean that
I was with my sisters. Jamani, hao ni dada zangu kabisa, my blood sister. So thank you so much guys.
Kutaka wewe umezaliwa ngapi?
Nawapenda.
Tuoneshe.
Kuna dadangu wa kwanza and then kuna dadangu wa pili, dadangu wa tatu, mimi hapa.
I'm done.
So yeah, so see you next year, see you 2025.
Bibi,
And tunaamini tutaendelea kuwa pamoja na Sikio Podcast Tribe.
mama,
I mean Sikio Podcast, tutaendelea kukua na kuendelea kuimarishana. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you for 2024 and we believe God that you are going to bless us 2025.
tumesahau kumwish Gigi.
Mtakuwa pamoja na sisi. Mnataka kumsalimia Jijori, msalimie
Oh my God.
Yay.
tuondoke.
Hey Gigi, we miss you. We love you and we wish you a happy new year 2025.
Gigi, when you're back in 2025, I hope your episode ya kwanza na mimi nitakuwepo. I pray.
Hasa
You better send a request.
Nikukaribishe. Been a great. I'm just saying what I feel in my heart.
jamani, basi nisikie, maana mimi nishafunga mwezi jua naweza nikakata hivi vipengele hivi.
So deep.
But anyways.
Haya,
Ukikata, dada, ukikata. Wewe wako tualiki.
mi hata ukikata siti yangu itakuja tu.
All right, guys, happy New Year. See you next year.